Yes, karibu tena mwanamichezo, ni matumaini yangu umeamka salama. Tunakukaribisha katika dawati letu la kimichezo hapa Tanfootball. Leo tunayo machache ambayo tumeshare kutoka kwa Hans Rafael ambaye amesema kuwa iwapo klabu ya Young Africans kama tetesi zitatiki, basi hivi ndivyo mziki wa Young Africans utakuwa msimu ujao. Kama kawaida, lineup itakuwa kama hivi. Goalkeeper atakuwa anaanza Djigui Diarra, lakini pia mafullback wa pembeni watakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala. Kumbuka ameomba kuondoka, lakini iwapo watafanikiwa kumbakisha, basi Lomalisa atakuwa anachukua ubavu. Lakini pia upande wa kulia kuna Juma Shaban, center beki kuna Bakari Nondo Mwamnyeto the captain, lakini pia kuna Trabi, huyu ni mchezaji wa kigeni ambaye wakati wowote anaweza kusajiliwa kunako kikosi cha wananchi. Viungo wa katikati atakuwepo Daktari Khalid Aucho kutoka Uganda ambaye amekuwa na wananchi. Sasa huu ni msimu wake wa pili kama sio watatu mfululizo akiendelea kuwatumikia kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Lakini pia kuna Madu, huyu ni kiungo ambaye tetesi zinaeleza kwamba Young Africans wapo kwenye mchakato wa kumsajili ili kuweza kujiunga na wananchi hao kuelekea msimu ujao. Lakini pia wings wa pembeni atakuwepo Kramo. Kramo ni mchezaji kutoka Ivory Coast anayecheza katika timu ya ASEC Mimosas. Lakini pia pembeni kuna winga hatari Makabi Lilepo. Huyu ni mchezaji nyota mahiri kabisa kutoka Al Hilal ya Sudani ambayo kwa sasa Sudani inakumbwa na machafuko ya vita. Kwa hiyo wamelazimika kusimamisha ligi yao na wachezaji baadhi wa Al Hilal wameomba kuondoka kwa mikopo, lakini wengine kuvunja mikataba ili kuweza kuendelea kutunza viwango vyao. Lakini pia watakuwepo katikati na Stephen Kiaziz ambaye amekuwa na wananchi kwa msimu wa kwanza uliopita. Sasa huu utakuwa ni msimu wake wa pili. Tunajua uwezo wake akiwa na ASEC Mimosas, tunamjua Stephen Aziz vizuri sana. Lakini pia bila kumsahau Ranga Chivaviro, nyota wa kimataifa kutoka South Africa anayekipiga kwenye klabu ya Marumo Gallants ambao kwenye ligi ya South Africa ameshuka daraja, hivyo anakuja kuongeza nguvu, kwa maana kuna tetesi zinasema Fiston Kalala Mayele anaondoka kwenye kikosi cha wananchi. Iwapo atafanikiwa, basi Chivaviro atakuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye juzi tumeona Ranga Chivaviro mwenyewe akiwa amevalia jezi ya wananchi nyeusi ambazo zile zilizodhaminiwa na kampuni ya Haya kwa ajili ya mashindano ya kimataifa akiwa anacheza na kujirekodi. Video hiyo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Hans Rafael amesema hivyo, hicho ndo kikosi cha wananchi. Iwapo tetesi zitatiki, basi ndivyo mziki utakavyokuwa kuelekea msimu ujao, ligi kuu, NBC, Azam Sports Federation Cup, FA, lakini pia katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na wakitoboa katika hatua zile za awali, basi wakiingia makundi, mziki utakuwa hivyo. Kumbuka pembeni watakuwa na akina Dickson Job kama wachezaji wa akiba, watakuwepo akina Kibwana Shomari kama wachezaji wa akiba, Yannick Bangala kama wachezaji wa akiba, Yazidu Kapele Morocco, Clement Mzize, Metacha Mnata, hao wote watakuwa wanaunda kikosi cha wananchi kuelekea msimu ujao. Je, hii itakuwa ni safari nyingine ya kimafanikio? Lakini ingekuwa bora sana kama wangefanikiwa kumbakisha Fiston Kalala Mayele, lakini hadi sasa hivi hakuna taarifa yoyote inayomhusisha Fiston Kalala Mayele kuondoka kwenye kikosi cha wananchi, na sisi tunamwombea aweze kubaki ili aweze kusapoti chama la wana.